Bwana, ni moja kati ya issue ambayo of course imeweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana ambao wamekuwa wakiwafuatilia hawa masuperstar wawili na wamekuwa wakihitaji kupata details nyingi sana kuhusiana na hawa masuperstar wawili ambao si wengine bali ni Zari the Boss Lady na Zuchu, ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika career zao ambazo wapo na tumekuwa tukiwaona anazidi kuelevate kila siku. Ukianza na Zuchu katika career yake ya muziki, tunaona anazidi kukua kwa kasi sana sana sana, na hii inatokana pia na talent yake ambayo yuko nayo, lakini nje ya hapo pia watu ambao wamekuwa wakimzunguka, mtu kama vile Diamond Platnumz ambaye kwake anamchukulia kama vile ni role model wake, lakini pia ni mentor wake ambaye anamdirect ni kitu gani cha kuweza kufanya ili aweze kufika katika level za hali juu sana kimuziki na kuweza kukua kwa kasi sana sana sana. So hii kitu inazidi kuongeza chachu kubwa sana ya Zuchu kuendelea kukua na kuweza kufika katika level ambazo ni kubwa sana katika masuala haya ya kimuziki. Lakini at the end of the day bwana, tunazidi kuona pia management na watu wengine ambao wanaendelea kusupport kazi zake ndio ambao wanazidi kufanya kazi yake zidi kuelevate kwa kasi. Lakini kwa kipindi cha muda mrefu bwana, wamekuwa wako kwenye quarrels nzito sana na mzazi mwenza huyo ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course kuna couple days walikuwa wanapatana kiasi cha kwamba Zari the Boss Lady alipotua hapa Tanzania aliweza kudai kwamba amekuwa akipendezwa sana na Zuchu the way ambavyo amekuwa akiwatreat watoto wake wakiwa wametua hapa Tanzania, nikimzungumzia Tiffah na Nillan ambao of course ni watoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, ambaye of course Diamond Platnumz ni mpenzi wa Zuchu kwa hivi sasa. So amekuwa akifurahishwa na namna ambavyo amekuwa akiwatekea, kuwapa treatment nzuri na vitu kama hivyo, lakini the end of the day bwana, mambo ni kama vile ameanza kuharibika hivi na kubadilika kwa namna moja nyingine, kwa sababu Zuchu ameanza kudemand kutaka kupata mtoto kwa Diamond Platnumz, lakini limekuwa ni moja kati ya swala ambalo ni gumu sana kuweza kutimia. So Zari the Boss Lady kwa kuwa amekuwa akiona scenario hii kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ni mtu wa karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz, akaamua kuweza kumpa naweza nikasema neno moja hivi ambalo of course ndilo ambalo limemchafua Zuchu katika level ya hali ya juu sana, baada ya kuweza kudai kwamba Zuchu hawezi kupata mtoto na Diamond Platnumz wala kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz yupo kuna mtu ambaye anampenda sana zaidi yake, na that's why hawezi kumtimizia ndoto hiyo. Na hii kama haamini, trace back watu ambao wameweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kuanzia kipindi cha way back mpaka hivi sasa, na wote wamefikia stage gani mpaka hivi sasa. So ni kauli ambazo of course zimekuwa zikimkata sana Zuchu na kumtengenezea mazingira fulani hivi ya kuweza kujikuta kwamba kuna baadhi ya vitu anashindwa kuweza kuvumilia na kuingia kwenye majonzi ambayo ni makubwa sana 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 mpaka hivi sasa. So ameamua kuweza kuwasha moto mkali sana ambao of course unadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo Zuchu ameweza kuvurugwa kwelikweli kutokana na kauli hizi ambazo ameweza kuzizungumza Zari the Boss Lady, zikionekana kama vile zina treat Zuchu katika namna fulani ambayo inakuwa ni bad kwelikweli, kwa kuweza kumsababishia asiweze kutimiza malengo yake makubwa ambayo amekuwa akiyawish kuweza kuyatimiza. Na hapa ndipo ambapo Zuchu bwana akaamua kuweza kupita na weakness ya Zari the Boss Lady, ambayo hii si nyingine kwamba ni mtu ambaye anapenda kudate na watu ambao au vijana ambao wamewazidi umri. Tumeweza kuona kwa Diamond Platnumz, kwa mpenzi wake huyu ambaye yuko naye mpaka hivi sasa, ambaye si mwingine bali ni Shakib. Kitendo hichi kimezidi kutokea na ni moja kati ya point ambayo of course Zari the Boss Lady amekuwa akichukia sana kuweza kuona watu wakiweza kuiongelea, na imekuwa ikimuumiza katika level ya hali ya juu sana. So kwa Zuchu ameamua kuweza kumhit katika upande huu, akiamini kwamba ni moja kati ya njia nzuri zaidi ya yeye kuweza kulipiza yale maumivu ambayo aliweza kuyapata baada ya kuweza kuumizwa na Zari the Boss Lady, baada ya kuweza kuambiwa kwamba hawezi kupata watoto wala kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So ni vita ambayo of course inazidi kushika hatamu kwelikweli na kuwa ni gumzo kwelikweli kwenye vichwa vya watu, hasa wale mashabiki wa muziki na ambao wamekuwa wakiwafuatilia kwa kipindi cha muda mrefu hawa masuperstar. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.